Akizungumza na waandishi wa habari kuhusu siku 100 za serikali ya awamu ya tano, waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa, Balozi Augustine Mahiga amesema ushindi wa rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta na makamu wake Bwana William Ruto umedhihirisha kuwa Afrika wanaweza kuishinda mahakama hiyo, na kusisitiza kuwa baadhi ya vipengele vilivyowekwa lazima vitazamwe upya.
Kama unavyojitokeza kwamba baada ya experience hii kuna vipengele fulani lazima vitazamwe upya, na tumelalamikia ugumu wa Security Council kufikiria maombi yetu na kwamba walegeze na wafikirie vitu kwa ulegevu zaidi, lakini hatujafika mahali sisi kama Tanzania kusema tunajitoa kwenye mahakama hiyo, maana tunadhani bado kuna nafasi. Lakini hili swala nina hakika litaendelea kuja kwenye Umoja wa Nchi za Kiafrika, litazungumzwa tena. Lakini hayo mageuzi ndani ya mahakama hii sisi Tanzania tutayasimamia. Kwa bahati nzuri, kesi ambazo zilikuwa zinatukera sana mbili, za Mheshimiwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa makamu wake wa pili Ruto, wameshinda. Kwa mara ya kwanza wameshinda, au Afrika wameshinda hii kesi. Kwa hivyo inaonekana hii mahakama kumbe unaweza kuishinda nayo kama ukiisimamia vizuri.
Aidha, akizungumzia siku 100 za serikali ya awamu ya tano, Balozi Maige amesema.
Nadhani alitamka wazi kwamba ana jukumu kubwa ambalo litamfanya awe nyumbani mpaka akamilishe uundaji wa serikali yake. Na uundaji wa serikali sio tu mawaziri, lakini ni watendaji wote wakuu wa serikali kama baraza la mawaziri, kama mikoa, kama wilaya, wakubwa wa taasisi mbalimbali, na matatizo ambayo yanaweza kuwa ni changamoto na yanahitaji suluhu ya haraka. Kwa hiyo mapema sana vitu ambavyo alikuwa anataka Tanzania iwepo katika majukwaa ya kimataifa, akasema yeye atapenda kuwakilishwa na wasaidizi wake.
Balozi Maige amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa marais wa nchi za Afrika Mashariki unaotarajiwa kufanyika mapema mwishoni mwa mwezi huu mjini Arusha, ambapo Tanzania ni mwenyekiti wa mkutano huo unaolenga kujadili swala la kudumisha ushirikiano wa ndani ya nchi wanachama na changamoto zinazojitokeza. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.